Lakini unajua mpira ulikuwa unadunda sana, unadunda muda wote.
The ball always bouncing, bouncing, bouncing. It's very difficult to build plays like that.
Hali kama hiyo inafanya iwe vigumu sana kujenga mashambulizi kwa mpangilio.
So sometimes we need to switch a little bit our way to play, but in the end, I think we deserve that.
Ndiyo maana wakati mwingine tulilazimika kubadilisha kidogo mtindo wetu wa uchezaji. Hata na hivyo, mwisho wa yote nadhani tulistahili matokeo hayo.
Absolutely. And you watch it.
Je, uwanja uliwapa ugumu wewe pamoja na timu yako leo?
So sometimes we want to play more quick, and the ball is bouncing, bouncing, bouncing.
Ndiyo kabisa. Unaweza kuona hilo wazi. Wakati mwingine tunataka kucheza kwa kasi zaidi, lakini mpira unadunda dunda, jambo lililofanya iwe vigumu kudhibiti.
Difficult to control, and we need sometimes 2, 3 touches to control, and sometimes to cut the ball for the opponent.
Unalazimika kugusa mpira mara mbili ama tatu ili kuutuliza.
So yeah. You created a lot of corners, but you never used them
Huo ndio muda unawapa wapinzani nafasi ya kutaka mpira.
We played also with the opponent strong in that moment.
Kwa hiyo ndio ilikuwa ni changamoto kubwa sana.
So it's a part we must be more efficient, but it's also the part that the opponent do it very well that block.
Mlitengeneza kona nyingi sana lakini hamkuzitumia vizuri. Ni kweli, lakini pia tunapaswa kukiri kwamba tulikuwa tunacheza dhidi ya wapinzani waliokuwa imara sana katika nyakati zote.
So yeah, we need to keep the process, because it's one process, it's not magic.
Hilo ndilo eneo ambalo tunapaswa kuwa bora na kwa uangalifu zaidi, lakini pia wapinzani walifanya kazi yao vizuri sana katika kuzuia.
So yeah, we believe, and I think that that win gives us a lot of confidence.
Kwa hiyo tunahitaji kuendelea kuamini mchakato wetu, kwa sababu huu ni mchakato wa hatua kwa hatua, sio muujiza. Tunatumaini tunachokifanya na naamini ushindi unatupa nguvu kubwa ya kuendelea mbele. Kocha Prince alipata changamoto kidogo kabla ya mechi minne ya hivi karibuni, lakini katika mchezo minne hiyo amefunga mabao matatu. Unaelezeaje kiwango chake? Ninaweza kusema kwamba kadri tunavyoendelea kukomaa katika mchakato wetu, yeye pia anajisikia kwa huru zaidi. Anaelewa vizuri mienendo ya mchezo, nyakati sahihi na nafasi zake. Ni mchezaji mzuri sana. Mara nyingi washambuliaji wanahitaji kujiamini. Sasa ana imani zaidi na atajiamini zaidi. Nadhani timu nzima pia imeanza kuamini zaidi mawazo yetu. Hata kama hatukufunga mabao mengi, bila shaka tunasikitika kidogo, lakini tukirudia nafasi zetu tutaendelea kuwa makini, na hilo ni jambo muhimu sana katika mchakato wetu. Asanteni sana.